Sisi kama viongozi wa Pwani tukijadiliana kwa muda ule tumekaa kwa masaa, moja ya hizo ajenda ambazo tumezigusia ni hiyo ambayo tunaongea, ambayo inatutamausha. Kwa sababu gani? Ukisema watalii wasije Kenya, wanaathiri Pwani, Kwale, Taita, Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu, sote tunategemea utalii. Taita Taveta, sote tunategemea utalii. Tayari tuko na mradi mkubwa ambao waanze mambo ya mafuta pale Lamu. Ukituambia
Viongozi kutoka mkoa wa Pwani ambao wanaongozwa na waliokuwa magavana ambaye sasa hivi ni spika wa bunge la Seneti ambaye ni Amason Kingi, na vilevile aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye ni Ali Hassan Joho ambaye sasa hivi ni waziri wa madini, na vilevile viongozi wengine kama Gideon Mung'aro ambaye ni gavana wa Kilifi, vilevile gavana wa Mombasa ambaye ni Abdulswamad Shariff, na vilevile viongozi wengine kutoka eneo hilo wamezungumza mambo mengi huku wakimuonya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya matamshi yake, ambaye ni waziri Salim Mvurya pia aliyehudhuria kikao hicho. Wamezungumza mengi wakimkashifu kwa matamshi ambayo aliyazungumza kuhusu watalii kuja nchini Kenya. Rigathi Gachagua akisema kwamba hamna amani na vilevile hakuna amani nchini Kenya, na wakati huu goons wanatawala kila mahali, akiwahimiza watalii watulie mpaka mwaka ujao, wakati ambapo usalama utadumishwa, ndiposa waje nchini Kenya. Swala ambalo limezungumziwa kutoka maeneo tofauti tofauti. Wasikize viongozi kutoka eneo la Pwani.
Safari hii asitujaribu. Kama yeye anajua kuchocha, hata sisi tunajua kuchocha. You know, we know how to chocha and we can chocha. Finally, I want to say that we want to thank the team that came from Nairobi, led by the PSs, Belio and Raymond and Dagar and Jacobs, to have had a discussion on our security generally, to ensure tuna usalama katika jimbo hili, and also to enhance our registration and identification, kwa sababu usalama wetu ni bora kwa kila mtu, ndio maisha yetu. So tumekuwa na mazungumzo ya muhimu sana hapa ya kusema vile tutaendelea kuweka usalama, vile watu wetu for far too long walikuwa wamefinywa na mambo ya extra ama excess vetting ya vitambulisho. Sasa they are playing catch up. Kuna watu wamekuwa watu wazima. You'll be surprised there are people as old as 40, 50, but they've never, 70, they've never had an opportunity to own an ID card. So we take that very seriously and we feel encouraged that the government is here to support the coastal people and Kenyans largely, because this region is a diverse one. Here we have every tribe, every race, every religion. So the residents of the coastal region, for once, they now have been recognized, and their deliberate efforts being put forward to ensure that they are registered as Kenyans, they have an identification, and matter security to continue to enjoy peace, stability and tranquility is very critical for us because we are a service economy largely, we are a logistics hub, and therefore we are happy to have had these discussions. Every leader has been brought on board, every comment and sentiments have been captured, and going forward is that we'll continue to work in unity to ensure we transform not only our lives, but the lives of the Kenyan people for their better, for this generation and the future generation.
I just want also to emphasize on what we have discussed here. And first of all, just to emphasize, I think Honorable Rigathi Gachagua has now demonstrated the kind of leader he is. If you look at the tourism sector, it's a whole ecosystem. Within tourism, you get a taxi. Within tourism, you inspire property investors. And therefore, if somebody is urging the international community not to visit Kenya, and this is somebody who wants to lead Kenya, then we now know that he cannot be able to lead this country. And therefore, in our meeting, and I want also to be very clear that we reaffirm our support for Dr. William Samoei Ruto for 2027, because we have seen that this is a president who has an agenda for Kenya. He has an agenda for the coast region. On matters investment, it's not very easy to get investors. We just had a The Africa Forward Summit 2 months ago, which profiled our country as a key investment destination. So if we get somebody who is now unwinding those efforts, that is somebody we should ignore. In fact, he should not be anywhere near voters because he is only minding his own personal interest. And therefore, we want to condemn his remarks in the strongest terms possible. This region has strategic investment enablers. We have Dongo Kundu Special Economic Zone just here, where His Excellency the President has ensured a contract between Dongo Kundu and Afrexim running into 30 billion of investments. And therefore, if somebody is now announcing that he wants to direct investments elsewhere, that is not a leader fit for Kenya. So we want Kenyans to know that Rigathi Gachagua does not mean well for this country. He should be ignored. He should be condemned in the strongest terms possible. On matters inclusion, I want also to thank the leaders here and the PSS, because this is the first time that the Coast region and many other regions that had been marginalized on matters identity cards has now been able to come to the table because Dr. William Samoei Ruto removed all the stringent vetting measures. So we have agreed here as leaders that we will work together. We will work with the Ministry of Interior and other agencies of government to make sure that identity cards are available to the Kenyans here in the Coast region and to ensure that they also have a right to enjoy other rights as enshrined in our constitution. Kwa hivyo, kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Sijakusikia ukisema kwa hiyo taarifa ya mikutano yako ya kwamba chai isiuzwe tena mpaka Ruto aende, kahawa isiende tena mpaka Ruto aende, lakini ule uchumi ambao unatudhuru sisi wakazi wa pwani ndio wewe umewekea mkazo sana. Na nataka tukwambie sisi kama viongozi wa pwani tumekubaliana kwa kauli moja, sisi viongozi wa pwani tutaunga mkono William Samoei Ruto kwa two term. Wewe ujipange na watu wako, na sisi tumejipanga. Na sisi pia tutaongea na, si kila mtu ana watu wao. Ndio. Ukisema unaweza ongelea watu wenu kwa Kalao, hata sisi tuongelesha watu wetu wa pwani. Huwezi kuwa na monopoly ya kuongea na watu wenu, lakini si viongozi wa pwani hawezi ongea na watu wetu. Kwa hivyo hata wewe utasikiza amri ya watu wa pwani na viongozi wa pwani. Hata sisi tutatoa directions. Umetoa kwenu, unasema unatoa kwenu, sisi tutatoa yetu. Lakini utatuharibia utalii, koma kuingilia mambo ya utalii, koma kuingilia mambo ya investment. Asanteni sana.
We've always said this for the longest time ever, that the likes of Gachagua have, their interests have never been with us. There was a time we were called that we were not shareholders, and now, you know, on issues that happened in a very, very isolated way, you're asking that one of the major sources of income for this particular region and for the country in general to be denied, and that is an element of tourism, is a very, very saddening. But mine is just to say a big thank you and congratulations to the members of parliament and the senators to actually did what they did, because God knows if this is the kind of caliber of people who want to call themselves as leaders, it's pretty shameful, pretty, pretty shameful. And I concur with the sentiments of my brother that people don't talk about issues that are going to be affecting their regions, but then, you know, when you come up with issues that are so hatred in nature that by killing the economy of this region, you feel that people will end up feeling more disturbed.
Magavana wenzangu, tumekutana hapa leo na viongozi wote wa pwani, wakiwemo wabunge, maseneta na magavana. Mengi mtaelezwa na wale tuko nao, mawaziri wetu na wengine, viongozi wengine. Lakini nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu magavana, viongozi hao wote, kulaani matamshi ya jana ya kiongozi wa DCP, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kusema kwamba yeye anakataza watalii wakuje Kenya na anakataza uchumi ama wawekezaji kuja Kenya. Tukikaa, tukisimama hapa sisi kama viongozi wa pwani tukijadiliana kwa muda ule tumekaa kwa masaa, moja ya hizo ajenda ambazo tumezigusia ni hiyo ambayo ninaongea, ambayo inatutamausha. Kwa sababu gani? Ukisema watalii wasije Kenya, Wanaathiri pwani, Kwale, Taita, Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu, sote tunategemea utalii. Taita Taveta, sote tunategemea utalii. Tayari tuko na mradi mkubwa ambao waanze mambo ya mafuta pale Lamu. Ukituambia wewe kwamba hutaki wawekezaji waje Kenya na watalii wasije Kenya, sisi watu wa Kilifi, na hii inamuonyesha ubinafsi alionao. Sijamsikia kwa muhtasari wake akisema kuanzia sasa kahawa isiende nje tena, chai isiende nje tena, kwa sababu chai inatoka kwao, lakini utalii usije kwa sababu unaathiri mtu wa pwani. Sisi nataka kumwambia Gachagua, kama wewe siasa yako umeibase na hiyo kupenda kwenu mpaka kahawa na chai iuzwe, lakini wapwani wasipate utalii, vijana wetu wafutwe kazi, halafu wanataka kuzunguka hii pwani, wewe tafuta biashara ingine, kwa sababu sisi kama viongozi hatutaruhusu. Sisi tunategemea utalii, sisi tunategemea uchumi wa wawekezaji. Bandari ya Kenya iko hapa pwani na Lamu, Mombasa na Lamu. Ukituambia tusiweke wasipate wawekezaji, watalii wasije tena Kenya, umetupangia nini watoto wetu? Umetupangia nini uchumi wetu? Umetupangia nini? Na katika ubinafsi wako sijakusikia ukisema kwa hiyo taarifa ya mikutano yako ya kwamba chai isiuzwe tena mpaka Ruto aende, kahawa isiende tena mpaka Ruto aende, lakini ule uchumi ambao unatudhuru sisi wakazi wa pwani ndio wewe umewekea mkazo sana. Na nataka tukwambie, sisi kama viongozi wa pwani tumekubaliana kwa kauli moja, sisi viongozi wa pwani tutaunga mkono William Samoei Ruto kwa two term. Wewe ujipange na watu wako, na sisi tumejipanga. Na sisi pia tutaongea na, si kila mtu ana watu wao. Ndio. Ukisema unaweza ongelea watu wenu kwa Kalao, hata sisi tuongelesha watu wetu wa pwani. Huwezi kuwa na monopoly ya kuongea na watu wenu, lakini si viongozi wa pwani hawezi ongea na watu wetu. Kwa hivyo hata wewe utasikiza amri ya watu wa pwani na viongozi wa pwani. Hata sisi tutatoa directions. Umetoa kwenu, unasema unatoa kwenu, sisi tutatoa yetu. Lakini utatuharibia utalii, koma kuingilia mambo ya utalii, koma kuingilia mambo ya investment. Asanteni sana.
We've always said this for the longest time ever, that the likes of Gachagua have, their interests have never been with us. There was a time we were called that we were not shareholders, and now, you know, on issues that happened in a very, very isolated way, you're asking that one of the major sources of income for this particular region and for the country in general to be denied, and that is an element of tourism, is a very, very saddening. But mine is just to say a big thank you and congratulations to the members of parliament and the senators to actually did what they did, because God knows if this is the kind of caliber of people who want to call themselves as leaders, it's pretty shameful, pretty, pretty shameful. And I concur with the sentiments of my brother that people don't talk about issues that are going to be affecting their regions. But then, you know, when you come up with issues that are so hatred in nature that by killing the economy of this region, you feel that people will end up feeling more destabilized and that votes will go less, and less is truly wanting.
Unajua,
Sijakusikia ukisema kwa hiyo taarifa ya mikutano yako ya kwamba chai isiuzwe tena mpaka Ruto aende, kahawa isiende tena mpaka Ruto aende, lakini ule uchumi ambao unatudhuru sisi wakazi wa pwani ndio wewe umewekea mkazo sana. Na nataka tukwambie, sisi kama viongozi wa pwani tumekubaliana kwa kauli moja, sisi viongozi wa pwani tutaunga mkono William Samoei Ruto kwa two term. Wewe ujipange na watu wako, na sisi tumejipanga. Na sisi pia tutaongea na, si kila mtu ana watu wao. Ndio. Ukisema unaweza ongelea watu wenu kwa Kalao, hata sisi tuongelesha watu wetu wa pwani. Huwezi kuwa na monopoly ya kuongea na watu wenu, lakini si viongozi wa pwani hawezi ongea na watu wetu. Kwa hivyo hata wewe utasikiza amri ya watu wa pwani na viongozi wa pwani. Hata sisi tutatoa directions. Umetoa kwenu, unasema unatoa kwenu, sisi tutatoa yetu. Lakini utatuharibia utalii, koma kuingilia mambo ya utalii, koma kuingilia mambo ya investment. Asanteni sana.
We've always said this for the longest time ever, that the likes of Gachagua have, their interests have never been with us. There was a time we were called that we were not shareholders, and now, you know, on issues that happened in a very, very isolated way, you're asking that one of the major sources of income for this particular region and for the country in general to be denied, and that is an element of tourism, is a very, very saddening. But mine is just to say a big thank you and congratulations to the members of parliament and the senators to actually did what they did, Because God knows if this is the kind of caliber of people who want to call themselves as leaders,